Tunazokusanya hapa nchini zitatumika kwenye matumizi ya kawaida, matumizi ya maisha ya kawaida ya serikali. Yaani uhai wa serikali ya Chama cha Mapinduzi unategemea hizo trilioni 39 ambayo ni sawa na makusanyo yetu ya ndani yote. Halafu kitu pekee ambacho kinahusiana na wananchi ni maendeleo. Miradi ya maendeleo imetengewa hizo trilioni 16 ambazo ili uzipate ni aidha tupate mikopo kutoka nje au tupate misaada kutoka nje. Mama Samia alipoingia tu, blessing aliyokutana nayo, tulikuwa tumeugua corona. Yaani tulikuwa tumeugua corona, wazungu IMF ikawa na utaratibu wa kusaidia nchi ambazo zimeathirika na corona. Na kupitia hasa Zanzibar tukaandika kuomba mkopo kwa sababu ya athari kubwa ya nchi ambazo zinategemea uchumi wa tourism, tukapata trilioni 1.3. Ndio yakajengwa madarasa, yale madarasa ya Uviko 19, zikajengwa na vituo vya afya vya Uviko 19. Kwa hiyo labda tusubirie tuugue corona tena ili hiyo fedha ije ndio tutapata maendeleo. Lakini fedha za kodi, na nitawaeleza leo, nitatoa mifano miwili. Mfano wa kwanza wa kilimo. Wakulima katika nchi yetu wanachangia 26% ya pato la taifa. Kodi inatoka kwa wakulima. Na mimi natoa mfano mdogo tu wa wakulima ambao, wakulima wa korosho kwa mfano. Korosho mwaka huu imeingiza trilioni 1 na bilioni 500 fedha za kigeni katika nchi yetu, kwa maana dola milioni 520. Sasa hizo fedha zilizoingia kwenye nchi yetu, theluthi moja ya hizo fedha ni kodi. Kwa sababu korosho, kila kilo moja ya korosho kodi ni shilingi 1,300. Kwenye gunia la kilo 100 wakulima wanatozwa shilingi 140,000. Kwa maana yake karibu bilioni 500 ni kodi. Sasa kaangalie maisha ya hao wakulima wa korosho. Natoa wakulima wa korosho kama mfano wa wakulima ambao wanachangia fedha nyingi, alafu yaangalie maisha yao yalivyo. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Nambahu, wenyewe wanazalisha tani 1,000 za korosho kila mwaka. Maana yake wao wamechangia shilingi bilioni 1 na milioni 400 kwa ajili ya kodi. Wao shule yao ya msingi, vyoo vya hiyo shule wamesaidiwa na kanisa la Anglikana. Yaani watoto walikuwa hawana vyoo, wamesaidiwa na kanisa la Anglikana. Shule yao ya msingi, mvua ikinyesha, walimu wanaruhusu watoto waende nyumbani kwa sababu mvua inanyesha na kwenye madarasa. Na hayo ndio maisha ya Watanzania. Hiyo ndio hali walionayo wakulima wote nchi nzima. Hali ya wakulima ni mbaya sana. Ukiangalia bajeti ya serikali inapanga hiyo miradi ya kilimo, fedha zinazopelekwa kwa ajili ya maendeleo ya kilimo ni chini ya 5%. Hiyo ndio hali yetu. Matokeo yake nini? Kwa sababu fedha zote hizi zinatumika kuendesha serikali, ndio maana serikali haijaajiri walimu, kwa sababu ikiwaajiri wale walimu 200,000 itabidi sasa ianze kuomba misaada ya kupata fedha ili walipe mishahara. Ikijiajiri vituo vya afya, hali itakuwa ni hiyo hiyo. Hali ya nchi yetu ni mbaya kwa sababu tuna serikali ambayo imefika mahali haiwezi kwenda mbele, tumefika mahala kuna kiza. Ndio maana tunasikia mambo ya ajabu ajabu katika nchi yetu. Mara tunasikia kuna watu wasiojulikana. Eti sisi tuna jeshi la polisi. Jeshi imara, jeshi zuri kabisa. Haya jeshi letu la polisi Darfur, Sudani, kuna vita. Lakini pakitulia, katika wanajeshi wa polisi wanaopelekwa kwenda kulinda amani mahali ambapo kulikuwa na vita ni wanajeshi wa nchi yetu, jeshi la polisi la Tanzania, wanaenda Darfur kwenda kulinda amani Darfur. Eti hao hawajui watu wasiojulikana. Yaani kuna mtu anaweza kuingia mtaani akakamata raia, mtu akafa, akapotezwa, alafu polisi wetu hao ambao wanaweza kuwapeleka Darfur hawawezi kumjua huyo mtu ni nani. Sisi tuna idara ya usalama wa taifa bora na imewahi kushinda misheni nyingi katika nchi, katika Afrika. Imeshiriki kwenye ukombozi wa nchi nyingi za Afrika. Eti leo kuna mtu anaweza akatoka huko akaingia Tanzania, akaenda akakamata mtu, huyo mtu akakutwa amekufa, ametiwa kwenye viroba, halafu usalama wa taifa hawajui kwamba huyo mtu ni nani. Tunaambiwa tu kwamba hao watu waliokamata ni watu wasiojulikana. Jeshi letu la wananchi Nenda Kongo waulize M23, wakisikia kikosi cha Tanzania kinaingia, kilio chake unaweza kukisikia kinatoka nchi zote zinazohusiana na M23. Lakini leo tunaambiwa eti watu wasiojulikana wanaingia hapa nchini, wanaua watu, wanapoteza raia, na kwamba majeshi yetu yote hayo hayajui nani ni mtu asiyejulikana. Ameeleza Makaboyoka hapa na alieleza Nondo. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inayatumia vibaya majeshi yetu. Haiwezekani. Haiwezekani leo tunapoteza raia katika nchi hii. Hatujaingia kwenye vita, tunaokota maiti zimetupwa barabarani, zimetupwa kwenye viroba. Maiti za kwanza ziliokotwa Ruvu hapa. Waziri wa mambo ya ndani wakati yule Mwigulu Nchemba, badala ya kuwajibika akasema wamegundua wale waliokutwa kwenye viroba pale na wakazikwa haraka haraka bila kufanya uchunguzi, eti walikuwa wa Ethiopia. Kwa tunamuuliza Mwigulu Nchemba kwamba tangu lini katika nchi hii tunaua wa Ethiopia? Yaani ikawa uchunguzi wenu umeishia na kusema kwamba wale waliouawa ni wa Ethiopia, kwa hiyo kukae kimya. Matokeo yake kila kona ya nchi yetu kuna watu wasiojulikana na haijasalimisha mtu. Tumetoka Kibondo juzi, mwenyekiti wa halmashauri ya Kibondo wa CCM alipotea, na mara ya mwisho alikuwa kwenye ofisi ya mkurugenzi wa usalama wa taifa, mkuu wa idara ya usalama wa taifa DSO pale Kibondo. Amepotea mpaka leo hajulikani aliko. Mnapokuwa na serikali iliyoshindwa kulinda raia wake, inayojaza hofu raia wake, serikali hiyo haiwezi kufikiria maendeleo. Na ndio maana leo tumekuja kuwaambia wananchi wa Same Mashariki, ninyi sio wageni, mlishafanya maamuzi ya kufungasha virago vya Chama cha Mapinduzi. Mama Anna Kilango, mama yetu tumzima, tunamheshimu sana, anasema Samia hana deni huku kwenu. Yaani hii barabara tuliyopita sisi ndio mlichoambulia nyinyi na hamumdai tena. Mambo haya ni kweli ndugu zangu, ndicho mlichomtuma Anna Kilango. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi tumefika mahala uchawa ndio unaamua nani ni kiongozi, sio reasoning, sio hoja, sio mtu ambaye anaweza kuwasilisha changamoto za watu wake. Leo nchi hii kila mtu analia, na ndugu zetu polisi wako kwenye nafasi ngumu sana, kwa sababu wao ndio wanaotumwa kushambulia raia ili CCM ibaki madarakani. Lakini sio kwamba wako salama, Nondo kaeleza hapa, lakini hao ni wafanyakazi wa serikali. Wafanyakazi wa serikali katika nchi hii wamekuwa wakikatwa mafao, wao wanakatwa pesa zao za pensheni kila mwisho wa mwezi. Serikali ilipokuwa haina hela ikaenda kukopa mpaka kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, wakakopa trilioni 4, wakawa wamekula CCM. Baada ya hapo, wakati umefika, wafanyakazi wanastaafu, wanatakiwa walipwe, hela hakuna. CCM wafanye nini? Wakakaa wakafikiri kiwiziwizi, kijambazi. Yaani wakati wafanyakazi wanaingia wanasaini mkataba wao wa kazi, ulikuwa na maelekezo mengine ya kikokotoo kitakuwaje. CCM wakakaa kama majambazi, wakafikiria namna ya kuwaibia wafanyakazi. Wakaenda kuleta formula mpya kabisa, wanaita kikokotoo kipya, kutoka kuwa moja chini ya 540 ikaenda kuwa moja ya 580. Kutoka kuwa mshahara wa mwisho ndio unaotumika kufanya mahesabu, ukaja kwamba unatumia mishahara mitatu ya mwisho kutafuta wastani. Badala ya kuwa wataendelea kupewa pensheni kwa miaka 15, wakasema wafanyakazi waliopigwa na serikali ya CCM kama baada ya miaka 12 hawafi, shauri yao, serikali inaacha kuwapa pensheni. Matokeo yake mfanyakazi ambaye alimaliza mshahara wake ukiwa shilingi 1,200,000 na alifanya kazi miaka 30 serikalini, alitakiwa apate mafao shilingi milioni 80. Sasa hivi mafao ni shilingi milioni 36 ndio anatakiwa kupewa kwa mujibu wa kikokotoo kipya cha serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kila mtu analia. Tunapofika mahali hapo, wananchi wakisalimu amri, hakuna atakayebaki salama. Na nyewe mnajua kama sasa hivi kila mtu analia raia, baada ya muda nataka niwaambie, nchi hii usalama na amani yake ni lazima raia waamue kuiondoa CCM madarakani. Vinginevyo majeshi yatafika maana yenyewe yatachoka, nchi hii itakuwa hapakaliki hapa. Leo CCM Wanasema kwenye uchaguzi wao watashinda tu, wanatiki na wakitiki aidha, na wanasema hadharani wameshinda hawajashinda, wanatangazwa tu eti kwa sababu wana polisi. Nataka niwaambie CCM, sisi ni wanasiasa kama wanasiasa wa Kongo, kama wanasiasa wa Burundi. Hivi ikiwa na wanasiasa wa nchi hii wakiamini kwamba uchaguzi ili ushinde na wewe na wanajeshi, patakalika hapa. Yaani ikiwa na wanasiasa wengine waone kwamba ili ushinde uwe na polisi wako, ili ushinde uwe na wanajeshi wako, hii nchi itakalika. Ndio maana tumekuja kuwaambia wananchi hapa walipofika CCM wamefika mahali pa mwisho. Ni wajibu wa raia kuwaondoa CCM madarakani, na wajibu huu ni wajibu ambao ni wa lazima, na niliwaeleza wajibu huu ulifanywa na wazee wetu walipokuwa na serikali iliyokuwa inaishi kwa namna hii iliyoitwa serikali ya kikoloni. Waliiondoa madarakani, walipigana nayo, walipoita uchaguzi walikwenda kwenye uchaguzi bila kujali mazingira yalivyokuwako. Walijipanga kuhakikisha serikali ya kikoloni inaondoka madarakani. Leo wakoloni wameondoka, sisi wamejigeuza ni wakoloni weusi, tunapaswa kuwaondoa.